Endelea.
Awali ya yote, ninaomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kwa pamoja kuwepo mahali hapa katika shughuli hii ya uzinduzi wa tuzo za tatu za ubora kitaifa kwa taasisi na watu binafsi wanaofanya vizuri kwenye masuala ya ubora kwa mwaka 2022-2023. Ndugu wanahabari, kama alivyoongea mkurugenzi mkuu, miundombinu ya ubora, yani quality infrastructure, ni eneo muhimu linalohitajika kuchangia ukuaji na maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara. Matumizi ya viwango, udhibiti wa ubora, ithibati pamoja na ugezi husaidia kulinda soko la bidhaa na huduma ndani ya nchi yetu na vile vile huboresha nafasi ya bidhaa na huduma zetu katika ushindani kwenye masoko ya kimataifa. Ndugu wanahabari, ikumbukwe kwamba hivi karibuni nchi zetu za Afrika zilikubaliana na ziliandaa na kuidhinisha sera ya ubora ya Afrika ambayo inalenga kusaidia utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara kwa nchi za Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area AfCFTA, kupitia miundombinu ya ubora. Hii itapelekea kushamiri zaidi kwa biashara baina ya nchi za Afrika ili kuweza kutimiza lile lengo la Africa that we want by 2063. Hivyo basi, katika wakati huu ambao hatua zinachukuliwa kuboresha biashara baina ya nchi za Afrika, ni vema na sisi kama taifa tukajiweka tayari na kuingia kwa nguvu kubwa kadri tutakavyoweza kwenye soko la nchi za Afrika. Hili litafanikiwa tu iwapo bidhaa na huduma zetu zitakuwa ni zenye ubora na viwango vya hali ya juu. Ndugu wanahabari, tuzo za ubora zilianzishwa ikiwa ni makubaliano baina ya wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo kwa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ili kutambua na kukuza sekta ya biashara kupitia ubora wa bidhaa na huduma katika ukanda huu, ambapo washiriki wa tuzo za ubora za SADC wanapaswa watokane na washindi wa tuzo hizi za ubora za kitaifa ambazo shirika letu la viwango Tanzania linaratibu. Kwa sababu hiyo, serikali kupitia wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara iliona umuhimu wa kuanzisha tuzo hizi za kitaifa za ubora na kutoa jukumu hili sasa la uratibu kwa shirika letu la viwango Tanzania TBS, washirikiane na taasisi za sekta binafsi TPSF, Taasisi ya Viwango ya Zanzibar ZBS, Shirikisho la Wenye Viwanda nchini CTI, Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo nchini SIDO, Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, kwa kutaja wadau wachache. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana TBS kwa kuweza kufanikisha tuzo hizi kila mwaka, na leo hii tunazindua maandalizi ya tuzo za tatu za ubora. Ndugu wanahabari, tuzo hizi ni sehemu ya mipango ya serikali katika kuboresha huduma na bidhaa zinazotengenezwa nchini kupitia matumizi ya viwango na kanuni za ubora kwa taasisi za umma na sekta binafsi. Lengo ni kuhakikisha kuwa mifumo, bidhaa na huduma zinakidhi ubora kitaifa, kikanda na kimataifa, na hivyo kufanya vizuri kwenye masoko ya ngazi zote. Ndugu wanahabari, mashindano ya tuzo hizi yamegawanywa katika vipengele vitano kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni tuzo kwa kampuni bora ya mwaka. Kipengele cha pili ni tuzo kwa bidhaa bora ya mwaka. Tuzo ya tatu ni tuzo kwa huduma bora ya mwaka. Tuzo ya nne ni tuzo kwa muuzaji bora kwa bidhaa nje ya nchi, na tuzo ya tano ni kwa ajili ya mjasiriamali aliyefanya vizuri kwenye masuala ya ubora. Kwa kipengele cha kwanza hadi cha nne nilivyovitaja, zimeandaliwa tuzo kwenye makundi mawili kwa kila kipengele, kwamba tutakuwa na tuzo kwa kampuni kubwa na pia tutakuwa na tuzo kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Aidha, kipengele kile cha mwisho cha tano tutakuwa na tuzo moja tu kwa mjasiriamali mmoja pekee. Ndugu wanahabari, washindi wa tuzo hizi za ubora za kitaifa kwa mwaka 2022/23 Sio tu kwamba watapata nafasi ya kufahamika zaidi kwenye jamii ya nchi yetu kwa Watanzania juu ya umahiri wao kwenye masuala ya ubora, lakini pia watapata fursa ya kushiriki kwenye mashindano ya tuzo za ubora kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, na pia katika mashindano ya tuzo za ubora kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC, na hivyo watapata nafasi sasa ya kufahamika na kupata masoko zaidi. Washindi wa tuzo za ubora kwa mwaka jana 2021 2022 walishiriki katika mashindano ya kikanda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC Quality Awards, na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC Quality Awards. Katika mashindano hayo kampuni kutoka Tanzania ziliweza kunyakua tuzo zifuatazo. Kwanza, kampuni kubwa bora ya mwaka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ilienda kwa Said Salim Bakhresa and Company Limited. Pili, bidhaa bora ya mwaka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilienda kwa kampuni ya Faima Products ya Tanzania. Na tatu, sehemu ya huduma bora ya mwaka kwa wajasiriamali ilienda kwa Caps Tanzania Limited. Mafanikio haya ni makubwa na yanatoa fursa kwa bidhaa na huduma zinazotolewa hapa nchini kuweza kuaminiwa zaidi hata nje ya mipaka ya Tanzania, hivyo kupanua wigo wa masoko kwa bidhaa na huduma zetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wote walioshiriki katika shindano hili. Aidha, nawapongeza zaidi washindi ambao wametutoa kimasomaso nchi yetu na kuwakilisha vyema taifa katika tuzo hizo za Afrika Mashariki na Jumuiya Kusini mwa Afrika. Tunawapongeza sana. Ndugu wanahabari, serikali inaendelea kutambua umuhimu wenu katika kuelimisha umma juu ya masuala mbalimbali, na nitumie fursa hii kuwaomba kuwa mabalozi wa kuwahamasisha wazalishaji wa bidhaa vile vile na watoa huduma kushiriki mashindano haya ya tuzo za ubora za mwaka 2022 2023. Aidha, napenda kuwajulisha kuwa mashindano ya tuzo za ubora kwa mwaka 2022 2023 sasa nimeyazindua rasmi leo siku ya Alhamisi tarehe 27 Oktoba 2022. Kazi iendelee.
Asante sana, asante sana. Na kama
Habari za asubuhi. Nilioko mbele yenu hapa kama alivyotangulia kuzungumza ni jina langu ni Dr. Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Na wasalimu awali yote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo tuko hapa kufungua rasmi uzinduzi wa mchakato wa mashindano ya tuzo za ubora za kitaifa ya mwaka 2022/23. Nichukue fursa hii kumshukuru kwanza mwakilishi wa naibu katibu mkuu Wizara ya Uwezeshaji Viwanda na Uwekezaji Viwanda na Biashara, ndugu Aristides Mbwasi, kwa kutenga muda kuja kujiunga nasi pamoja katika shughuli hii ya uzinduzi wa tuzo ya kitaifa ya ubora kwa mwaka 2022/23. Nasema asante sana kwa kukubali wito na kuchukua muda wako kuja hapa kujiunga nasi. Pia napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyie wanahabari na wageni mlioko hapa kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi wa shughuli hii. Karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, natambua na nathamini hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kunyanyua au kuboresha sekta ya viwanda na biashara katika swala zima la ushindani wa kibiashara. Hatua hizi zimewezesha bidhaa na huduma zetu kushindana Kote duniani au ulimwenguni. Ndugu wanahabari, katika zama hizi za leo tutakubaliana kwamba ni vigumu sana kuweza kuzuia biashara na huduma kutoka nchi moja kuuzika katika nchi nyingine, na hii inatokana na makubaliano ambayo tumeingia na Shirika la Biashara Duniani au WTO, ambalo kuna kifungu kinachozuia kuzuia biashara kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Hivyo basi, ili kuweza kufanya biashara bidhaa zetu na huduma ziweze kuuzika nchi za nje, ni lazima au na kuzuia pia biashara nyingine ili zisiweze kuingia ndani ya nchi, ni lazima sisi ndani tuweze bidhaa na huduma zetu ziweze kuwa bora. Kwa njia hiyo tutaweza kuzuia au kushindana, kutenganisha bidhaa zetu na zile za na huduma na zile za nchi za nje. Hali kadhalika, wazalishaji na watoa huduma wanatakiwa kujenga utamaduni wa ubora na ushindani hapa nchini. Katika kufanya hivyo, tutaweza katika content hiyo kuweza kufanya biashara au kunyanyua biashara ndani ya nchi na hivyo uchumi wa nchi kuweza kukua. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukushukuru tena kwa dhati kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya uzinduzi wa tuzo bora katika ya kitaifa.
Katika mchakato wa kufanikisha hili swala tumeshiriki na tunatarajia kutoa uelewa kwa wafanyabiashara au wazalishaji waliokuwepo kwa upande wa Zanzibar kupitia katika taasisi tofauti na pia kutumia media kama hizi kwa upande wa kule Zanzibar ili kuwashajihisha wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali washiriki kwa wingi zaidi. Na pia katika miongoni mwa ambao wanahusika katika hii program tunao watu wa kutoka SMIDA pamoja na Chamber of Commerce ya upande wa kule Zanzibar. Kwa hao wafanyabiashara wanahusiana nao wengi, pamoja na hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa kwenye SMIDA, pia tutakuwa tunashirikiana nao kwa ajili ya kuwahamasisha walioko kule katika upande wa Zanzibar.